Mtazamaji wa STV Plus, asante kwa sababu ya yale yote ambayo umekuwa ukiyafanya, ikiwa ni pamoja na kufollow ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la STV Plus_TZ, lakini pia kusubscribe STV Plus. Ukiingia YouTube kule hakikisha unacheki video zetu, lakini usitoke bila kusubscribe na kugonga alama kengele kwa maana ya kupata notification zetu ili uwe wa kwanza kupata ama zitakazokuwezesha kupata video zetu mapema. Yaani clip ambazo tutakuwa tunazitupia kule, wewe unakuwa na access ya kupata video zetu, interview, exclusive interviews faster kabisa kama umeme. Maana ni Fadhili Yogurt na leo niko kipande fulani hivi cha Kinyamwezi so poa. Panafahamika kwa jina la Sunga Kingdom. Ni katikati ya mji wa Bariadi, ni kiota fulani cha kibabe. Washikaji wote wajanja wanakutana hapa, watu wenye chambi chambi wako humu ndani, lakini huduma zote nzuri zinapatikana hapa. Of course, mimi niko na mwanangu Kanpi hapa, nimekutana naye na tutapiga exclusive interview ili kusudi tujue kuhusiana na maisha yake. Huyu ni msanii wa Bongo Flava. Amefanya harakati zake nyingi sana town, lakini sasa hivi katika pitapita zangu huku mkoa nimekutana naye. Mambo vipi mzee?
Fresh inakuwaje babu?
Poa sana kama kaa.
Mazuka mengi.
Tambo sana.
Bali sana sana.
Enzi hizo nini?
Yeah man, yeah.
Na 20 pa.
Yeah man.
Moja ya project ambazo umewahi kufanya ilikuwa ni way back kidogo, ni ngoma ya 20%, eh? Na uliapia mle kwenye video as a video king. Ilikuwaje mchongo likaaje huo?
Mchongo ulikaa kishikaji tu kwamba 20% ni mwanangu, ananikubali na mkubali, lakini pia director ambaye alikuwa anafanya naye pia ni director ambaye mimi nafanya naye kazi pia. Kwa kuna kitu kilitokea pale ambacho kilikuwa ni cha kawaida lakini sio cha kawaida kivile. Yeah, kwa hiyo Malcolm aliona kitu kwangu, 20 Pa pia aliona kitu kwangu. Kwa mwisho wa siku niliona kama simu nyingi zinakuja kutoka kwa 20 Pa, kutoka pia kwa Malcolm, hata kutoka pia kwa meneja wake na 20 Pa. Kwa kuna kitu ambacho wao pia kama wao walikaa wakaona kwamba Kan to the P, kipindi hicho anaitwa Young P, waliona kwamba tukimtia hapa tunaweza tukapata kitu kizuri zaidi, kwa sababu siku zote maisha ni kutengeneza kitu kizuri. Kwa hiyo wao waliona kitu kizuri kwangu, basi tukaamua kufanya na kikawa.
Ulikuwa ni video king mle.
Yeah man.
Ulichukuliwa kwa sababu ya ushikaji kwamba mnafahamiana na kina Malcolm wa kina 20% ama ulichukuliwa kwa sababu ya muonekano? Maana yake sasa hivi tunaona kinachomata ni muonekano wa mtu. Mtu huwezi kuonekana tu kwenye video hauna, kwenye video ya mtu hauna appearance nzuri. Nini ambacho unahisi kilikuwa sababu ya wewe kuonekana kule wakati huo 20% alikuwa na moto kichizi?
Appearance pia ni kitu kizuri pia katika nchi kama hizi ambazo tunazifanya, lakini pia appearance peke yake haitoshi bila kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo wao pia waliona appearance, lakini pia waliona kazi, wakaona huyu jamaa appearance yake iko sawa, lakini pia kazi yake iko sawa, ndio kilichotokea.
Siku hizi vinavyoangalia sana ni six pack. Enzi hizo vipi mzee baba eh?
Siamini pia, unajua kila kitu mtu anakichukulia, hata kipindi hicho zilikuwepo tu.
Zilikuwepo? Kwa sasa hapa nini safi?
Mimi kimtindo tunafanya fanya mazoezi, lakini sifanyi kwa ajili ya kutengeneza hizo six packs, sijui nifanye nini nini. Mimi naamini kila ambacho nakifanya, yani siamini katika kila ambacho, yani mimi najikubali mimi kama mimi na mitikasi yangu. Yani mazoezi ni sehemu ya maisha yangu pia na vitu vingine, lakini hizo mambo kusema kwamba eti niziweke akilini sana kwamba zitanisaidia sana katika harakati zangu, hapana. Naamini sana katika kazi zangu ambazo nazifanya.
Ni kama ame drop down sasa hivi.
Yeah, ni maisha tunajua tuna wasanii wengi huko nyuma walishia kushine wakawa hivi wakarudi. Kwa kwenye mziki leo unaweza uko top, kesho uko down, lakini ni moja kati ya njia ambazo binadamu lazima upite. Ni changamoto tu, lakini naamini Trent bado hajawa vile ambavyo watu wanamchukulia, kwa sababu naamini Trent ni mtu wa matukio. Yaani 21 day anaweza akatoa kitu alafu watu wakamuelewa tu katika mazingira ya chapu tu bila hata kuhangaika. Kwa hiyo mimi naona ni kama mtu ambaye anajipanga. Sababu sio lazima kila siku usikike usikike eti uone. Mimi naamini kila mtu pia anaweza akasikika leo, kesho asisikike, kwa sababu anajipanga kutengeneza kitu fulani.
Juhudi za Maniota kumrudisha 20% tunaziona, lakini pamoja na kile ambacho alikisema 20 Maniota kwamba kuna vitu vyake, kuna mawe yake mengi tu 20%. Unahisi kwa aina ya muziki ambao anaofanya 20 inaweza kumsogeza kumrudisha town?
Kwa 20 sio mnafiki, lolote linaweza ikatokea muda wowote. Namjua yule mwamba, anajua anachokifanya.
Tuzo 5.
Najua anajua anachokifanya. Sio wale ambao wanabahatisha, yule anafanya. Yeah.
Kipi unatamani kirudi kati ya hivi viwili, 20A kama yeye au tuzo za Kili Music Award?
Mimi siamini katika msanii ambaye anafanya ngoma kwa ajili ya kufikiria tuzo, ila naamini msanii ambaye anafanya kitu kwa ajili ya kuwagusa watu.
Kipi unatamani kirudi?
Kirudi kila ambacho kinaweza kikawagusa watu zaidi kuliko tuzo, kwa sababu tuzo kuna mambo mengi siwezi kuyaongea sana. Lakini kitu ambacho natamani kirudi ni kila ambacho kinaweza kikawafanyia watu waelewe chapu tu.
Sawa sawa. Sawa. Lakini pamoja na yote hayo tumeona umeanza muziki muda mrefu sana. 2009 tayari ni mtu ambaye unafanya project hii, inamaanisha kwamba tayari huko nyuma kulikuwa kuna harakati unazifanya mpaka ukafika hapo eh? Ni nini ambacho kinatukwamisha mpaka sasa hivi hatujasogea mjini? Yaani sawa, na unaweza ukawa unaamini kabisa kwamba wewe umesogea, maana yake wasanii huwa tunajikubali, yani mnajikubali sana wasanii. Lakini kuna kitu ambacho kinakuwepo yani katika mazingira ya kawaida tu tuseme kwamba unapokuwepo katika playlist ama katika top 20 ya ngoma zinazopigwa videoni, I mean kwenye TV au kwenye redio, hiyo ndo tunaona sasa kwamba msanii yuko mainstream. Lakini kwa sababu wewe hatukuoni kule, bado tunaamini unahangaika huku sasa hivi kuelekea kule. Ni nini ambacho kinasababisha usisogee?
Unajua kila kitu na time. Yeah. Kwa hiyo mimi naamini katika harakati zangu za mziki ambapo nilikuwa nafanya kipindi cha nyuma, kuna kitu nilikiona na kama kuna mtu ambaye alinusa mafanikio ni mimi. Sema huwa kuna kitu Mwenyezi Mungu pia anakuwa na kamda kake anamtengenezea binadamu. Kwa hiyo kuna kitu nilifanya kilionekana. Baada ya pale kuna changamoto ambazo zilitokea za hapa na pale, lakini si kama binadamu pia ni vizuri pia kama unaona kuna kitu kimekaa hivi ukarudi nyuma hatua kadhaa pia kutafakari kuna nini nataka nifanye ili niweze kutoka hapa kwenda mbele. Ndio kila ambacho mimi nilikifanya. Na nafikiri hata mwaka jana pia kuna kazi nimetoa ya Kinyota, video kali sana nafikiri, afu wimbo mzuri uliendaenda kiasi ambacho pia mi binafsi ilinijengea imani fulani katika maisha yangu kwamba kuna kitu bado nahitaji kufanya. Kwa naamini kila kitu kitaonekana baada ya muda mchache tu.
Umekuwa katika tofauti na marehemu Ngwea, ilikuwaje?
Marehemu Mangwea ni mchizi wangu kabla ya yeye kututoka, na kuna kipindi fulani nakumbuka kama ni zamani kidogo, kama mwaka 2008 hivi, no 2007, kulikuwa na project ambayo mimi nilikuwa nifanye mimi na yeye, lakini wakati tunafanya fanya, baada ya kuwa nimekamilisha mitikasi zangu ikabidi mimi nimfuate aje afanye. Bahati mbaya alikuwa na project yake. Unajua kipindi hicho mtu akiwa na project ya album ni ngumu kufanya collab na mtu mwingine. Kwa katika makubaliano ambayo tulikuwa tumeyafanya kipindi hicho, yeye pia bahati mbaya namaliza afu nendo anaanza ma project yake. Kwa hiyo kuna vitu vilitofautiana, lakini nashukuru Mungu tu kwamba aliwahi kunionyesha kitu ambacho ni upendo na aliniambia kitu ambacho ni cha msingi sana kipindi hicho, na mimi niliona kaambia nifanya na moja kati ya watu wake wa crew ambaye ni Nura, lakini kwa upande wangu mimi nilikuwa nimempoint yeye. Kwa baada ya pale hatukuwa na tofauti yoyote, lakini Ngwea ilibidi mimi nimuelewe alichoniambia, na nishukuru Mungu tuliishi vizuri kwa sababu nilifanya project ile nikafanya na Dulayo. Kwa baada ya kufanya, bahati mbaya sikuitoa ile ngoma ila ipo, lakini nilifanya na mambo yalienda vizuri, na hata mwenyewe alisikiliza aka appreciate kwamba ya respect man, Can P, Young P unafanya kitu kizuri. Kipindi hicho mimi najiita Young P, unajua. Kwa akaniambia mwanangu umeumiza vizuri. Kwa pamoja na kwamba nilikuwa na idea naye ikafeli, lakini pia ile project nilimsikilizishia, alielewa na alisupport sana, akakubali kwamba iko poa.
Wasanii wa mikoani wanajikubali sana yani, na hii ndio sababu inayowafanya wachelewe wakati mwingine hata kusogea mjini ile kutoka. Unaamini katika hili?
Inategemea, unajua kujikubali, mtu lazima ujikubali, hilo la kwanza. Yaani mtu yote ukiamua kutoka au kufanya kitu kizuri, kwanza cha kwanza ujikubali. Lakini uangalie unajikubali vipi katika kazi unaoifanya, na kujikubali kwako kunaendana. Alafu pia uangalie jamii. Yaani unaangalia jamii kwamba jamii ukifanya kitu inachukuliaje. Umeelewa vizuri? Kwa jamii vile ambavyo inakuchukulia ndo kipimo chako cha wewe kujitambua ni nani.
Tunajivisha urahisi mapema sana.
Yapo hayo maisha. Yeah, yapo.
Nyingine ndio hii inasababisha tuwachukulie poa hata wasanii wengine ambao ama watu ambao wanaweza wakatupusha wakatusogeza somewhere. Tunachukulia poa kwa sababu tayari tumeshajivisha urahisi, crown zile making.
Ila pia unaangalia wewe mtu ambaye anajivisha uking, je, uwezo wake unaendana na uking? Hicho ndo kipimo pekee cha kumsoma mtu ni king ama sio king. Yeah man. Kwa hiyo unamwangalia mtu, je, huyu ni amejivisha uking, lakini uking je anao ama anajivisha tu kwa sababu yeye kaamua kujivisha?
Kuna story nyingi sana mitandaoni sasa hivi ukiingia kuhusiana na Harmonize pamoja na uongozi wake wa WCB, hususan bosi wake Mondi, kwamba aidha mshikaji huenda mshikaji anataka kutoka. Yaani maneno mengi sana ambaye yanaongelea kuhusiana na hii hapo issue. Yaani leo ukiingia YouTube ukisearch Harmonize, story nyingi ni kuhusiana na yeye kutoka WCB, kwamba anataka kutoka, anataka kujitoa. Unahisi kwamba akitoka au kwa sasa hivi kwa kiwango alichofikia Harmonize sasa hivi akitoka itakuwa fresh na hawezi akahangaika nini kama watu ambao wengine wamekuwa wakifikiria? Yaani kwamba ametosha kwa kile ambacho amekifanya WCB, sasa hivi anahitaji kujitafutia.
Da. Kiukweli swali hilo ni ngumu kulijibu kwa sababu mimi kwanza cha kwanza sijui hata Harmonize kajipanga vipi na yeye ana
Kwa unavyohisi na unavyoona, unavyoangalia jinsi kiwango chake kilipofikia sasa hivi. Hata kama tusiangalie kama msanii mwenzetu, tumwangalie sisi kama mashabiki.
yeah, mimi nikimwangalia sasa hivi Harmonize yuko vizuri. Yuko vizuri, anaweza kufanya chochote kwa sababu kama nimeona amewakumbuka hadi wakongwe kama kina Q Chillah. Nimeona kazi amefanya na Q Chillah kama tatu hivi, kazisimamia vizuri, kafanya. Naona pia anapiga project na watu kama kina Dully Sykes na zinaenda na ni kwa nguvu zake mwenyewe. Bado namuona Harmonize sababu Harmonize ni msanii mzuri na anafanya vizuri na bado ameshajitambua Harmonize. Kwa hiyo bado anaweza akafanya maajabu tu makubwa, naamini kwa sababu ni msanii mzuri.
Kwa hiyo unaona fresh tu hata akitoka.
Swala la kutoka ni yeye, lakini hata akitoka asipotoka bado namuona Harmonize yuko sawa tu vyovyote ambavyo.
Kitu gani unakiona hakiko sawa WCB? Alafu yaani unatamani upate nafasi hata kushauri ushauri kitu.
Mimi kwa upande wangu bado sijajua wao management yao iko vipi, na inakuwa ngumu sana kwamba labda kuna kitu fulani ambacho nakiona kwamba upande wao hakiko sawa ili nishauri. Mimi naona mambo yanaenda vizuri kwa sababu hata bosi wao mwenyewe namuona Diamond pia ana support kazi zinaenda, kila mtu anampa nafasi yake na anaenda. Hata huyo ambaye tunamuongelea Harmonize pia nimeona ni nguvu za Diamond pia mpaka anafikia pale. Kwa pia anaheshimu pia hata uongozi wake jinsi ambavyo unavyoenda. WCB naona ni sehemu nzuri tu, iko poa. Sijui sasa mambo mengine labda ni ndani ambayo mimi siyajui, lakini kwa nje ninavyotazama mimi naona ni mwelekeo mzuri, wanaenda vizuri.
Umecheki collab ya Alikiba, Ommy Dimpoz pamoja na Willy Paul?
Yeah man, nimecheki.
Tuipe comment.
Iko poa.
Asilimia ngapi ukilinganisha na kazi zao zote walizowahi kufanya?
Mimi naipa 100 kwa sababu kila mtu kafanya cha kwake. Nimeona Ommy Dimpoz kaimba yeye kama yeye.
Mbona kama utimu yani mpaka una bang, una hang, unafanya nini? Mbona una hang utimu?
Nimeenjoy kwa sababu unajua kazi nzuri siku zote usibanie, usiwe mchoyo wa kutoa fadhila. Ile kazi nimeipenda. Yaani walivyoiarrange, unajua nilivyomuona Dimpo, nilivyomuona Kiba, nilivyomuona pia Mwamba nani Willy Paul. Wametengeneza mziki fulani ambao hata nafikiri hata Willy Paul katika miziki yake yote alofanya akisikiliza ile ngoma kuna utofauti fulani ambao umeupata. Sasa mimi nimependa ngoma kali nzuri, wameimba vizuri wote, wote wamefanya vizuri, wameplay part vizuri kabisa. Yeah.
Kuna washikaji wametengeneza posti fulani afu inaenda viral sana mitandaoni. Kicheki status kama ni mtu ambaye anaishi sana kule, unaweza kaona posti ambayo inaonesha listi ya wasanii wakubwa waliofanya na Diamond, collab zile. Alafu wakaja wakacompare na listi ya wasanii wakubwa waliofanya na Alikiba. Kukaonekana kuna utofauti mkubwa sana kati ya collab za Diamond pamoja na collab za Alikiba. Wakasema kwamba Alikiba amefanya na Willy Paul, lakini ukiangalia Diamond kafanya mpaka na kina Rick Ross huko, wakina Niu. Yaani kuna gap fulani hivyo ni kama wamelitengeneza kwamba lipo, yani kati ya Alikiba na Diamond. Hii unaizungumziaje?
Unajua mambo ya makorabo bwana, kiukweli ndio kama hata mwanzo nilikwambia kwamba inategemea na mtu mwenyewe jinsi ambavyo ana feel.
Unajua kikubwa ni muziki mzuri. Kikubwa sio kwamba ni kufanya collab. Kikubwa ni kuangalia unafanya muziki gani mzuri. Na naamini sana naamini muziki mzuri kuliko collab, kwa sababu unaweza ukafanya collab na mtu mkubwa ukaharibu, lakini unaweza ukafanya muziki wewe kama ukafanya. Mfano ukimwangalia mimi kama Kiba, ana collab nyingi sana za wasanii wakubwa kutoka si wapi wapi, tofauti na Mondi. Lakini mwisho wa siku tuna enjoy muziki mzuri. Mondi pia anaona jinsi ambavyo hustling zake zinavyotembea, anajitahidi. Kwa ni kila kitu ni ndoto tu ya mtu, jinsi ambavyo yeye kaamua kuwa. Yaani Mondi ameamua kuwa vile alivyo na anafanya vizuri. Kiba naye kaamua kuwa alivyo, anafanya vizuri, na hata wasanii wengine wengi tu wanafanya vitu vingi vizuri. Kwa mimi naamini sana muziki mzuri.
Time imetembea sana. Asante Khan P, Khan P, eh? Asante sana Khan P kwa bonge moja la interview ambazo tumeifanya kwa siku ya leo. Najua kuna vitu vingi sana ambavyo watu wamevifahamu, wamevipata kutoka kwako. Mipango yako ikoje mzee? Tumalizie hapo kwa sababu time na yenyewe inakimbia so poa yani.
Siwezi kusema mambo mengi sana, lakini nilianza na Malavidavida na mimi na JI, nikafanya ngoma yangu mimi pia na Stopa ambayo ilikuwa inaitwa Usiende Mbali, video kali pia nilifanya. Zikatokea pia ngoma kadhaa pale kama Tia Maji Tia Maji, za miduara miduara pia nilifanya fanya, si supu ya pweza na nini na nini. Na hatimaye mwaka jana pia nimeachia kitu ambacho kinaitwa Kinyota, ambacho naamini watu wengi kiliwashtua kidogo kutokana na video ilikuwa kali pia hata ujio wake. Ila kwa sasa niseme tu kwamba inatosha sasa mimi kuwa kimya, badala yake niwaahidi watu wangu kwamba kuna bonge moja la surprise, bonge la surprise. Sasa surprise sisemi, lakini tutagumiana nayo mbele kwa mbele. Watafurahi.
Sawa, asante, asante kwa time yako mtazamaji wa STV Plus. Nilikuwa na Khan P kwenye exclusive interview ya STV Plus. My name is Fadhili Yogurt, behind the camera kasimama mwanangu Emmanuel Peter. Asante pia kwa kile ambacho umekifanya kupitia ukurasa wetu wa Instagram kwa maana ya kutufollow, lakini pia kupitia YouTube channel yetu ya STV Plus umekwisha subscribe, lakini pia umekwisha gusa alama ya kengele kwa maana ya kupata notification ambayo itakupa access ya kupata video zetu mapema, ikiwa ni pamoja na hii hapa. Ayeye.